Nasema hivi, muda mwingi mahusiano yana changamoto zake kweli. Unapata mahusiano yana changamoto zake hapa kule hapa kule, na watu wakizozana, haswa wanandoa, unapata wanakwenda kutatua mambo yao kwa chief. Tuko sawa mpaka pale? Pata oh, mmezozana na mke wako, hivyo mnakwenda kutatua pale kwa chief. Iko sawa? Alafu chifu anawapatanisha na mnaelewana. Asante sana machifu kwa kazi hii, kazi nzuri. Yaani kesi inaisha tu haraka hivyo. Na hii ni mambo ambayo imekuwepo, si mara ya kwanza, hapana. Sijui kama tunapatana vizuri. Si mara ya kwanza unapata kwamba oh, mizozo ya kiboma nini, chief anatatua na mambo inaendelea. Yaani wachifu wametunza siri nyingi sana za boma. Machifu akiamua kufunguka siri zitakazotoka nyingi sana, lakini tuachane na hilo sasa bana. Kutokana na hilo kwamba ni kasumba tu ndio yamekuwa mambo ndivyo hivyo. Huko Kwale pana mzozo ambao umeibuka kati ya mzee na mkewe. Kama ilivyo ada, wakasaka msaada kwa chifu. Umeiona? So chifu akajaribu kutatua issue hii, akajaribu kuitatua, akajaribu kuitatua, akaiangalia hivi, akaiangalia hivi, akaona hii issue ili itatulike juu ni mzozo wa kiboma, lazima hawa kidogo, huyu mama ni kama hayuko safe. Hivyo ikabidi akamwambia kwamba itabidi alale huko kwake. Tumeelewana? So imeleta tena mzozo mkubwa sana. Yaani chifu kumwambia mke wa mtu alale kwake, kisa maana anatatua ugomvi kati yake na mumewe, hiyo iko sawa? Juu maanake imeleta sasa mzozo zaidi. Sasa mzee chenye alikuwa ameenda kulalamika hivyo, anasema "Ai, ai, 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 hapana, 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 eh! Tunataka kutatua ingine, sasa tena nataka kuleta nyingine." Huko Kwale imeleta joto sana. Juu maanake katika kutatua, chifu aliona huyu mama akirudi kwake, huyu mzee huenda hata akamuumiza, akamtendea maovu, ikabidi alale kwa chifu. Ndiposa tunauliza, je, chifu kumweleza mke wa mtu kulala kwake katika mbinu moja ya kutatua ugomvi tu, kisa na maana anatatua ugomvi kati yake na mumewe, iko sawa ama hii ni janga juu ya janga jingine? Pale Kwale imeleta mihemko aina ya kwake sana, na sasa mzee amezua sana, kwa kuwa chifu aliona the only safe place mama atakuwa ni hapa. Kamwambia wewe utarudi huko, utatulia huku. Sasa imeleta joto, inaleta joto zaidi. Mzee amekiwakisha sasa, amepeleka mpaka chief polisi. Je, iko sawa? Nipate kukusikia 0717516010 au 0706566505. So mzozo unatatuliwa pale Kwale kuhusiana na swala nzima hilo. Je, iko sawa? Kwamba akiona hapa kidogo wewe Lekupes hapa mpelekani vizuri hivyo, wacha yalale huku wenda.
106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Hebu nipate kukusikia msikilizaji wangu, wewe unasemaje kuhusiana na swala nzima hilo? 0717516010 Jangwani, halo.
Wededi.
Yes, mzee wangu.
Hebu sema wana nacheka ni nini anapokuchekesha ni nini unaona hapo?
Mimi nikuuliza tu, nauliza, je, wewe unaonaje, iko sawa hivyo kwamba mkigombana ili kuhakikisha kwamba mama ako salama anaweza lala kwa chifu, wewe urudi home, chifu ampe hifadhi,
Ai, adi
Chief ampe hifadhi, chief ampe hifadhi kwake.
Ati
Iko shida?
Ati chifu afanye nini?
Ukizozana na mke wako
Ndio.
mpaka kiwango ulikuwa unataka kumpiga au hata ushampiga,
Aye.
mkaenda kesi kwa chief.
Aye.
Chief akaona hapa akiachilia mama arudi na yeye utampiga tena, na hata unaweza ukamuumiza na hata kumuua. Anaamua anampea hifadhi kwake.
Hey, wacha bana.
Iko shida?
Hapo. Niwache bibi kwa chifu wala kwa chifu kwa nisipige.
Kwani iko shida?
Hiyo maneno hiyo bana. Wewe wacha bana. Hiyo maneno nyingine.
Iko shida gani hapo?
Na hiyo chifu kunyakua hiyo bibi. Wewe wacha. Sasa unacheka bure. Hiyo haiwezekani hiyo.
We, kwani iko shida gani?
Hiyo haiwezekani.
Si chief anatatua mizozo?
Acha bana. Hiyo haiwezekani hata kama wewe ni chifu bibi siwezi nikakuachia. Wewe hapo wanaji. Wacha bana. Hiyo haiwezekani hiyo bana.
Haiwezekani hata.
Haiwezekani hata kidogo.
Sawa mzee wangu.
Haya, nitapeleka tu hapa nifike. Hakuna kitu kama hiyo. Niwachie afanye kazi gani na yeye?
Si anazuia asipate madhara zaidi ya ki.
Wacha hata apate madhara. Kwa sababu ni yangu ndio alipata madhara, sio yake.
Sawa mzee wangu, asante sana.
Sasa wadadi.
Kwani iko shida gani? Ndipo hapo mimi ndio nauliza swali rahisi sana. Hebu tusemezane hapa. Chifu kumwambia mke wa mtu alale kwake, kisa na maana anatatua ugomvi kati yake na mumewe. Hii kuna shida kweli? Jangwani, halo.
Kabu dunia mtoto. Dadi.
Yes, mzee wangu, hujambo?
Jambo tena. Sasa ingia moja kwa moja kwa mjadala.
Twende moja kwa moja bro.
Kitu ya kwanza, hebu nikuulize hiyo chief kwanza ako na bibi? Hiyo ndio swali ya kwanza.
Vile tu chief ako, iko shida ukimwachia?
Inategemea kama ako na bibi
Hauna shida.
hakuna shida, lakini tena inategemea ako na room ngapi. Kama ako najua saa ingine hata saa ingine ako na single room, hiyo haiwezekani. Awe tu na ma rooms ambayo iko room ya watoto yake, bibi yake ako huko, alafu ile yangu amepotea, apatiwe tu room nyingine ya wageni sawa.
We shida yako ni gani na chief hapa ananasua bibi kutoka katika hatari za kuumizwa na mume wake?
Ndio kikazi ni sawa, lakini kwa ile hali ya kibinadamu hiyo mimi siwezi kubali. Inategemea kwanza, kitu ya kwanza unaangalia kama chief ako na bibi sawa, kama hana hata heri ulale pamoja na bibi yako pamoja na hiyo chief mahali moja.
Mkae huko. Mtaniua bwana. Sasa shida ni gani? What is wrong? Hapa ndio nyinyi mulienda kwa minajili ya kuweza kupata suluhu. Tena inakuwa kwaje tena mnaanza kumshuku? Hebu wazee tusemezane hapa. Jangwani, hello.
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 Salama sana, ni Elisha.
Yes, Elisha kutoka Elgeyo Marakwet. Karibu sana my brother.
Nimerudi tena. Nikichangia mjadala,
Twende moja kwa moja.
inategemea vile chief anakuanga.
Inategemea venye chief hukuaga. Hebu fafanua, fafanua.
Ya, kama ni chief mwenye maneno yake si sambamba, unakataa. Jambo la pili, kama for example my location, chief ni mama. Neighbor ya location yangu chief ni mama. So kama yeye amekuja kutatua na asema alalala, alale. Lakini kama ni mzee, chief ni mzee na unaona maneno yake si mzuri, si mtu wa kanisa, unawachana.
Okay. Anasema hapo unaachana kabisa. Hebu tupate kuelewana. Jangwani, hello.
Jangwani, nimerudi.
Yes. Karibu sana my brother.
Asante. Nikichangia huyu ni mwanaume, sio?
Jamaa, chief ni mwanaume. Hello Roba.
Wacha tufanye hivi.
Simama hapo hapo, simama hapo hapo sasa.
Yes, mama, si mama kuna mtoto.
Mama umeenda kutatua ako peke yake. Mlienda kutatua kwa chief wewe na mama.
Wacha tutatatua. Wacha mama arudi nyumbani.
Ehe.
Mimi ndio nitalala hapo.
Shida iko wapi? Ati heri mama arudi nyumbani kama chief, ambacho chief anataka hapa ni kuwatenganisha kwa ajili ya kuzuia mzozo kutokea. We basi lala pande hii kwa chief, wache mama. Man, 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 man. Wazee. Hey, tuonaneni nyuma ya tenti bwana. Hebu nipate kukusikia msikilizaji. Tunazungumza hivi mambo ambayo yanajiri kila mahali. Pale Kwale, hili issue limetokana na Kwale. Sijui kama tumeelewana. Mzozo tu hivi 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 hivi. So chief akaamua kwa kuwa huyu mama akirudi kwake, huyu mzee design amemgonga hapa, hata anaweza akamuumiza na hata kumuua. Wacha alale huku kwangu. Na imeleta shida sana. Kesi iko polisi. Iko shida kweli? Jangwani, hello.
Yes, kidogo nimerudi.
Ehe.
Unajua nashangaa. For example nimeachia huko.
Ehe.
Na nikirudi huko shawa.
Ukirudi na yeye unaweza ukamuumiza zaidi.
Hapana, watoto wamebaki nyumbani.
Huko si ulimgonga hata watoto wakiwa?
Unajua kule nyumbani shughuli ni mingi, kupika, kuchunga watoto, bado shughuli ndio yeye ndio anaweza.
Ehe. Ehe.
Na above all, unajaribu kuwekea nyama mbele ya simba na unarudi. Hapana.
Mtanimaliza nyie. Shida iko wapi? Ai. Hebu nipate kuwasikia akina dada. Je, nyinyi mnasema semaje hapa? Iko shida. Mzozo, chifu ameangalia hili kulingana na busara yake. Chifu akaangalia akaona hapa pana mzozo. Mama huyu kulingana na jamaa mpaka alimgonga akamuumiza. Akirudi atamuumiza zaidi. Heri alale huku Jangwani.
Mtoto ya dadi.
Na mzee wangu.
Hii mwanamke naye anakubali kulala kwa chief.
Na si akirudi kwako utagonga yeye vibaya. Hata ameumizwa.
Kwa hivyo hata akubali alale kwa chief kwa sababu utanigonga.
Chief anatatua mzozo. Chief anatatua mzozo. Wewe ulikuwa umeumiza mama. Unamdhulumu.
Nakwambia kile kitu anakuchekesha sio bure. Sasa hiyo maneno nafikiri hata ile mama kisio mzuri
Ehe.
na naamini hii ni bibi, mimi ni bibi ya mtu
Hawezi kubali kulala.
hawezi kubali kulala kwa chifu kwa sababu ati amekosana na bwana.
Lakini yeye anaogopa wewe.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ai.
Bibi hata mkupigana anajua kiasi ya vita yenu.
So atarudi tu.
Anajua tu hii maneno sasa tumesuluhisha, kwa hivyo turudi kwetu. Lakini kama kuna maneno mengine na hasa kwa hiyo chief akulala huko.
Okay.
Hapo anaweza kuleta mambo mengine tena mbaya zaidi.
Hapo mambo kama gani sasa?
Anaweza sema hiyo bibi hasa hiyo chief kaenda kwa bwana hiyo chief na akosana kabisa.
Hapo analeta tabu ingine.
Inaweza ikaleta tabu ingine.
Ataleta kubwa tena kuliko ile ambayo alipeleka nyinyi huko.
Sawa mzee wangu.
Machifu singi asibomoa manyumba ya watu kusema ati oh, mutapiga mama Saidi wacha alale hapa. Taleta tabu ingine kubwa.
Kuliko yenye mlikuwa mnatatua. Asante sana mzee wangu.
Sawa bwana.
Nyinyi mtanimaliza bwana. Tupate kuelewana hapa. Tupate kuelewana. Chief anaangalia kwa minajili ya faida ya mama huyu. Mama hali yake si sawa, amedhulumiwa. Hivyo dawa ni mama pia anaogopa, anaweza utarudi sasa nyumbani tumetatua. Hapana, hapana, hapana. Huyu mimi hapana. So chief anaamua, wacha basi tukupe hifadhi huku. Alafu ndivyo hivyo. Shida iko wapi? Jangwani, hello.
Wadadi.
Yes.
Hebu acha mimi nivalie viatu ya hiyo chief.
Valia viatu za chief. Mama amedhulumiwa. Ukimwachilia arudi kwa mzee wake anaweza hata akaumizwa zaidi na hata pengine kuuawa tu.
Sasa suluhisho ni hii. Si mama ndio mwenye Manyatta huko, watoto wako Manyatta huko. Mimi nitaambia mama rudi kwa watoto, upigie watoto mpaka kesho ndio ukuje tusuluhishe hiyo maneno na bwana yako.
Na wewe ukae na bwana akae wapi?
Mimi kama mzee nishikiwe huko nikae huko mpaka kesho.
Oso uambie mzee abaki, uambie mzee abaki kwako.
Sasa mambo zingine sisitokee sasa.
Ndio nasema wewe uambie wewe kama chief, wewe umevalia njuga za chief hapa sio?
Ndio.
Uachilie mama aende nyumbani akasaidie, si ndio?
Ndio, alafu mimi hapo kwa chief.
Lakini ubaki na huyu mzee. Ubaki na huyu mzee mwenye anadhulumu mke wake.
Abaki na huyu mzee ambaye amedhulumu bibi yake mpaka kesho.
Wewe hichi ambacho kinafanya humuamini chief, mbona yeye hakuamini wewe kukaa kwake?
Ni vile ule mwenzangu alisema, wewe silete nyama uweke mbele ya fisi atakuwa, alafu urudi, si wewe utafikiria utarudi upate hiyo nyama huko.
Kwani wewe huioni hivyo vingine? Mbona hata yeye chief akuruhusu wewe ukae kwake? Wanaume mimi mnanishangaza sana. Mzozo, umezozana na mkeo. Mkazozana vile, ikabidi mnaenda kwa chief kutafuta suluhu, pengine hata ikafika mahali kulitokea ugomvi. Mzozo ndipo hapo pakaingia ugomvi. So chief kuangalia hivi akaona huyu mama tukimwachilia asonge pande ile italeta mzozo zaidi. Tunaelewana mpaka hapo? Italeta mzozo zaidi. So akaamuaje? Chief akaamua mama tumpe hifadhi hapa, mzee wacha arudi. Hasira ikul, atulie, alafu ndivyo hivyo. Iko shida? Jangwani, hello.
Hey.
Hello.
Mambo.
Safi sana bro, we ukoje?
Niko poa.
Ehe, wanakuita nani toka wapi bro?
Mimi naitwa Strata.
Unategea kutoka wapi?
Hapa hapa Tambwe.
Safi safi. Zama kwenye mjadala, umeusikia?
Bado sijasikia.
Haya, tegea hapo hapo my brother.
Sawa.
Haya, asante asante asante. Tegea hapo hapo. Tunazungumza kuhusiana na swala nzima hili la chief mwenyewe. Pale Kwale, the reason behind tunazungumzia story hii imetokea pale Kwale. Mzozo ukapelekwa kwa chief, chief akaangalia akaona huyu mama hayuko salama kurudi, ikabidi akampee hifadhi kwake na mzee akarudi. Sasa mzee akakuja kugundua kumbe mama alilala kwa chief, alipewa hifadhi huko. Imeleta kesi, sasa kesi iko polisi. Jangwani, hello.
Waihenya.
Yes, Mel.
Can I ask something?
Yes, ask.
Eti tumezozana tumeenda kwa chief.
Tumeenda kwa chief, tumezozana.
And then juu tulikuwa tumekosana usisahau hiyo.
Kweli kweli.
And now you have the guts ya kusema ati mimi niende home. Who are you? Tumezozana kwanza hapo.
Sasa hata huwezi kubali kurudi home.
Hadi siwezi sikizana na in the first place. So go back, wacha mimi, it's my choice. Kama mimi nataka kutulia hapo, ama I want to go, ama niende somewhere else.
Unaweza tulia kwa chief.
Itakuwa my choice.
If you feel safe kwa chief, haina shida yoyote wewe.
Yes, I stay there.
Okay.
But sio wewe tu tumezozana home and then you are coming tena kwa chief unanitolea tena orders. We.
Yeye jamaa hataki ulale kwa chief.
Mbona?
Wewe si umesikia venye wanasema hapa?
In the first place, but angeleta hizo stories zote za kuzozana.
Angezuia mzozo mapema ndio kuzuia kero hili.
Ndio tungefika hapo sasa.
So wewe una shida kulala kwa chief pakitokea mzozo?
Sina shida, mbona nikuwe na shida sasa?
Bora that's the place you are safe.
Yeah, it's for my safety.
Okay.
Na peace of mind pia.
Okay.
Yeah.
Thank you so much, Mel.
Okay. Alafu, Waihenya.
Ehe.
Kuna this song, this new song ya Vijana Barubaru inaitwa Amen. Please play for me.
Amen ya Vijana Barubaru.
Yeah, it's a brand new song.
Hakuna tatizo, itakuwa inakuja.
Okay, thank you.
Asante sana.
Na wanaume waache kuwa selfish.
Waache kukua selfish.
Yeah, that's so selfish in their comment.
Thank you so much. Mel anasema wanaume mnakuwa selfish sana bwana. We, hii issue imetokea tatizo hapa. Eh? Huyu mwanadada yeye yuko salama hapa kwa chief. We mbona unataka tena kulazimisha tena mambo mengine? Ati oh, sijui italeta mzozo zaidi. Mzozo gani? Na already huko kwenye anakuja ndio mzozo zaidi iko. Hii. Jangwani, halo.
Already.
Naam mzee wangu.
Huyo mama naye anaongea ni kwa chief ndio kwao. Kwa nini aendi kwao? Hapo aende kwao. La sio hivyo akuwa bibi ya chief. Swali ni hiyo na mwisho kukata ni hiyo.
So kama hataki kurudi nyumbani heri akae kwao.
Aende akuwa kwa chief. Na kama alikuwa anatoroka kupigwa aende kwao, sio aende kwa chief.
We mbona hutaki hapa kwa chief?
Chief aishi hapo. Kama amelala kwa chief akuwa bibi ya chief.
We shida na chief inaingilia wapi?
Wanaume sababu yao ni hiyo na atakuwa namna hiyo. Hakuna mwanaume hakuna tofauti na mwingine, ni ile ile. Tusidanganyane, kama ameenda huko, baki huko, kaa huko.
Sawa mzee wangu. Mzee ni kama anatuchomea hapo wanaume. Mzee eti tunafanana sisi wote. Eh? Sasa mzee, hey. Okay, mzee anapendekeza kuliko ulale kwa chief kama kuna mzozo, basi enda kwenyu. Inakaa sawa. Hapo mimi mzee nakuunga mkono. Hapo mimi nakuunga mkono kwa asilimia fulani. Kama mzozo iko na wewe una feel kabisa kabisa hapa ukienda pande ile ni kubaya, basi ukae kwa nyumbani, elekea nyumbani kwa wazazi wako. Hapo ni kama iko safe kidogo, sio? Ati hapo itakuwa safe pande zote. Kwake mzee. Kwake mzee na kwa mama pia. Inakaa sawa. Haya, 0717516010 au 0706566505. Msikilizaji, hebu zungumza nami nipate kukusikia. Wewe unasema semaje hapa, kwani iko shida yoyote? Eh? Na mbona wazee wanaona iko shida, wanadada hawana tatizo nalo? Sema mimi mtoto wa dadi hapo mimi sioni issue. Sasa kama huko ndiko mama ako salama, nyinyi mnataka aumie? Hebu nipate wale ambao wanasema nami kwenye SMS. Nipunguze hizo SMS mara moja, msikiaji wangu.
Wewe unasemaje? 0717516010 au 0706566505. Namba ya 0706566505 ndio nambari ya SMS. Ya simu ni 0717516010. Msikilizaji wangu, nipate kukusikia. Wapo washikaji ambao wanasema nami kwenye SMS hapa. Anasema haya. Wacha ziweze kuzama zote hapa ili kidogo niweze kuzichekicheki moja kwa moja kwa njia iliyo sambamba moja kwa moja. Anasema mtoto wa dadi, mimi sioni shida hapo. Sijui mbona watu wako na matatizo mingi hivyo. Yeye anasema haoni shida pale. Christian, thank you so much. Big Christian, thank you so much. Ingaje hujasema kutoka wapi. Jangwani, hello.
Babi.
Yes, mambo.
Poa sana mao. Uko poa?
Niko poa bro, wanakuita nani toka wapi?
Jamaa alipotea kidogo lakini amerudi tena, anaitwa Corruption.
Corruption mwenyewe, karibu sana.
Nimekaribia ndugu yangu.
Umesikia mjadala?
Nimesikia hii ni moto. Eh?
Hii ni moto.
Hii ni fire bana.
Bin Kererembe.
Hiyo na maana hiyo na mimi siwezi kubali hiyo.
Haya.
Iko machifu vingine bana, kuna machifu majenzi bana. Huwezi jua pengine alikuwa amemezea mate kitabu anapata opportunity kama hiyo.
Haya.
Hiyo ni hatari.
Hivyo wewe wasiwasi wako ni?
Ai, kama hawezi enda kwao. Arudi kwangu.
Okay.
Kama ati mambo ya kulala kwa chief, hiyo nayo haiwezekani. Huwezi pelekea nini kuku nini mafisi.
Okay.
Hello.
So wewe mbona uko na wasiwasi na chief? Na mulienda kutatua.
Pengine bana, pengine amekosa opportunity hiyo, amepata siku kama hiyo.
Sawa.
Haya.
Guy. Mbona mna overthink hivyo? Eh? Ama iko shida? Huyu jamaa wa Kwale kama anavyowajuza, issue hii imeanza pale Kwale. Jamaa sasa ameenda polisi. Kisa anakwenda kumstaki chifu kwa kuruhusu mkewe alale kwake. Sijui kama tunaelewana hiyo. Ndiposa nauliza, je, iko shida? Mke pale hapo ndipo yuko safe baada ya mzozo nyumbani. Yeye anahisi kwamba hapa nipo salama, hapa ndio niko safe. Sasa hii issue ingine inakujia wapi tena? Hebu nipate kuwasikia. Sema kwenye SMS hapa. Mtoto wa dadi, wanaume ni kama wanaogopa sana hapo. Mimi sioni kama kuna kesi. Muda huo watu na yale mawazo, mambo mengine hata huwezi fikiria. Okay. Thank you. Jangwani, hello.
Habari yako?
Salama sana mami, wanakuita nani toka wapi?
Habari. Mimi ni Samuel kutoka Kargi.
Samuel.
Yeah.
Oh, karibu sana my brother.
Ni shida juu ya shida.
Hiyo itakuwa ni shida juu ya shida.
Shida juu ya shida.
Mbona tena?
Maanake unaona? Kwani chifu ni wa malaika?
Ehe.
Hawa ni malaika, unaona kama ni wa malaika ama ni?
Hata wao sio malaika.
Hawa kwanza hata mahindi wanamaliza na kupata nyama namna gani?
Okay. Sawa mzee wangu. Hivyo wewe unahisi hapa italeta matatizo zaidi?
Ni hatari sana.
Asante sana bwana Samuel.
Aende nyumbani kwao.
Aende at least kwao. Thank you so much my brother. Jangwani.
Mzee Dadi.
Naam, mzee wangu.
Saa hizi nimekupata sana. Kumbe jamaa amestaki chief.
Si hii ya Kwale jamaa mpaka amempeleka polisi bwana.
Sasa jamaa bana amefaulu sasa jamaa bana.
Sasa anamshtaki nini?
Hakuna safe hapo, hakuna safe hapo ndugu yangu, safe gani iko pale?
Shida inaingilia wapi? Hapo ndio ako safe, hatarudi kwako na maybe umdhulumu.
Hakuna. Hiyo chief ni ananyakuanga mabibi namna hiyo, amezoea anaonekana. Wacha jamaa apeleke mbio. Hakuna safe, hakuna safe hapo.
Hapo hayuko safe.
Ni kitu huyu jamaa ni kitu amefanya watu wengi namna hiyo kunyakua nyakua hivyo. Kwa hivyo hiyo mtu amepeleka hiyo mtu sasa ndio mmeonyesha barabarani.
Okay.
Hapo hakuna safe hapo ati kwa sababu ati ni chief ati mabibi alale huko. Hakuna kitu kama hiyo.
Sawa mzee wangu.
Kwa hivyo hiyo jamaa amefanya mzuri kupeleka hiyo jamaa kotini.
Ameenda mpaka kwa polisi sasa.
Basi hiyo jamaa amefanya mzuri.
Iko sawa vile.
Mimi naunga yeye mkono kabisa.
Asante sana mzee wangu.
Ashe oleng.
Ashe oleng. Ai! We. Hebu nipate kuwasikia. Tatizo liko wapi hapa? Chief anaangalia, hawezi taka huyu mama kupata matatizo, aingie kwenye dosari zaidi, kwenye balaa zaidi. Jangwani.
Mtoto wa dadi.
Naam.
Nimerudi tena corruption. Sasa kama hiyo watu wanatwanga mpaka ofisi.
Sorry.
Ofisi yenyewe wanaiba mahindi. Wataacha binadamu kweli?
Yaani unataka kusema huna imani?
Kabisa kabisa. Anavamia hata ofisi usiku.
Imani hauna?
Si hao anaiba mahindi. Sasa binadamu ndio wataacha jameni?
We.
Sisi tunawajua tu.
Inakuwa balaa bin belua.
Itakuwa balaa bin belua.
Asante sana mzee wangu.
Mimi naunga mzee Lekupe's mkono kabisa.
Asante. Thank you so much. Niwacha niachie hapo. Nyinyi mtanimaliza hapa. Nyinyi wasiwasi wenyu ni gani na chief? Na kama hamuamini chief, mbona hata mkapeleka kesi huko? Nyinyi mlikuwa mmeendea nini kutafuta suluhu? Kama hiyo ni mojawapo ya suluhu, si ni mkubali mwenyewe? Jambo mzee.
Si jambo.
Uko poa?
Shwari kabisa.
Za kushinda?
Nimeshinda vyema.
Uko poa? Hapa nilikutafuta time ya mjadala sikukuona.
Nilikuwa nimejificha kidogo.
Imeleta shida sana hapa hii mjadala leo. Mpaka nashangaa wanaume tunapendaje au tunatakaje yani. Hebu nikuulize hivi JB. Si kwa ubaya tu. Si kwa ubaya. Wewe na mkeo mmezozana. Kabisa.
Yes.
Ikakuwa mna vurugu. Kwa hasira kidogo mpaka ikakuwa imekuwa na violence kidogo. Si unaelewa? We are not advocating for that.
Yes.
Haufai hata kumgusa mkeo.
Hata hupaswi kuinua mkono wako.
Ni dhambi. Lakini kwa hasira tu ikakuwa imefika pale. Najua hata hajawahi kuona umemzaba. Akaingisha baridi. Na kutokana na mzozo ule, mkaenda kutatua kwa chief. Tumeelewana mpaka hapo?
Nimeelewa.
Na akakuwa ameogopa. Yaani hujai hata mzaba kofi, lakini hiyo siku hasira zikapanda maybe mpaka ukamtikisa tu kidogo. So kufika kwa chief mkatatua, mkajaribu kupata suluhu, lakini chief akaamua sawa, suluhu liko sawa, tumemaliza, mko sawa, ndio. Lakini mkeo akasema mimi siko sawa. Mimi naogopa nikirudi naye huyu huenda hata huku akaniumiza zaidi.
Na ni kitu ya tendo la siku moja.
Anaogopa. Je, iko shida chief akimpa hifadhi alale kwake?
Ataniua.
Iko shida?
Haya, hakuna shida.
Shida hakuna. Mke wako alale kwa chief.
Acheze kwa chief. Ni chief kwanza, kitu cha kwanza ni tumezozana.
Si ndio? Wewe mmezoza, usijue kama umenielewa vizuri.
Okay, nimeelewa.
Chief amesema mzozo tumemaliza, nyinyi mnaweza enda. Na akawaruhusu. Lakini bibi akasema hayuko safe. Anaogopa Kwamba mkienda na anakujua, unajua yeye ndiye anakujua vizuri. Unaweza ukafika huko mbele ukakasirika zaidi, hata maybe ukamtendea tendo mbaya zaidi kuliko ulichokuwa umetenda. Hapa ulimsukasuka tu kidogo tu
kidogo tu, ya kumtisha.
Sasa akaingisha baridi mpaka akaogopa. Akasema mimi chief, naomba unipe hifadhi. Mimi nilale huku.
Alale kwa chifu. Kwake ameachia nani?
Si yako anakuogopa wewe.
Anaogopea nini? Tumeishi na hizo miaka zote, ananiogopea nini? Aseme tu ukweli ya kwamba chifu aseme tu chifu ni jicho la kushoto. Achuji. Nani ameomba ni request ni yake?
Hapana, hata chifu mwenyewe akaona ni vizuri amweke huko. Unaonaje?
Basi tulale wote huko basi.
Imekuwa bonge la issue bwana. Wanaume wote niliokuwa nao hapa wote wanasema hivyo, ni kana kwamba hamumuamini chief bwana. Shida iko wapi? Tuonane kesho wadau. Kesho kuanzia saa 10 mpaka mida ya saa 1 takuwa papa hapa ndani ya Sunset Drive. Niite mtoto wa dadi ya Isaac Waihenya. Bye for now.